Kidundo. Mzigo ndio huu. Na mwingine huu hapa. Mengine mapolo hayo huko ndani. Na huu kwenye beseni. Na haya mapolo hayo. Wote ndio mpunga huu. Ehe. Na humu mna kila kabila humu. Mna huo huko msupa wanukia kama nini. Huu kidunari. Huu hapa ni ule mpunga wa zamani kitumbo.
Sasa mbona haufiki cha mpunga?
Sasa wewe kumbe Kidundo, wewe kuwa hutaki mpunga, wataka mchele. Mpunga ni huu.
Sikutaka nchele vyo. Maana polo hizi hapa kweli. Tukiukusanya kushanya tukishaushambua hutopata polo moja tu kilo 25. Kubwa nkubeba polo saba za makumvi na mishwago. Ungeyavya mishwago kwanza hii tukapata mpunga swafi. Haya, mpunga huu ataka pesa ngapi?
Ah. Kidundo, huu mpunga mimi nauzia dhiki. Na kwa dhiki yangu huu mpunga mimi lakini nipa 100,000.
Basi laki moja si bora kwenda chukua polo ya mchele tu nkaja ngatia ndani kama kazi ya kupewa ya kuchukua mimi mishwago inge nkafikicha. Nkakushanya kushanya nkainga ndo ofisa kinunuko ndo katwangu.
Kidundo, wewe washindwa kutofautisha baina ya kifurushi cha jambazi na mzigo usiokuwa na cheti. Huu ni mpunga tena mpya. Ule usema wewe ni mchele watoka mbali. Nipa pesa ukafaidi mpunga.
Chukua 20.
20. Mbali sana huko. Nipa 50. Kwa wewe.
50 nyingi. Tufanye 30. Tuondoshe hizo za fitina. 30.
Mpunga utaka? Nipa shilingi 40,000.
Haya. Si tatizo. Hizo 40 kwisha mfukoni. Chukua hizo 30 kwanza.
30?
Hii 10 ndo mpangari wa ng'ombe vyo. Au bebe mpunga.
Ah. Ikiwa huu mpunga huwezi Kidundo, uache hapa. Mtu hula riziki hali ya ajali.
Shika. Nikia ile beseni. Nikia. Haya. Wewe beba ile buma ilo polo ile.
Haya. Tukulie bahasha. Alifulela olera alifulela olela awilongomba pole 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 utapwa tamba mapangala tamba
Ehe. Subiri hapo hapo. Nikuwa nikikusubiri kwa hamu. Mpunga wangu wapi?
mpunga.
Mtama.
Ah, wanaula kuku wote na ndege.
Kachara. Usinifanyie mambo ya kiahamie. Mkuku gani atakaye kula mpunga mapolo 17? Na humu ndani toka mie nawe yetu hitoka. Funguo naitia hapa na tia kufuli. Una funguo yo, nina funguo yangu. Mkuku gani aliyekuja chukua mpunga? Nataka uniambie kabla sija kupiga maganja mpunga wangu wapi?
We huwajui kuku wa wingwi wanainda naingata.
Kachara. Kachara, tusitafutane utesi. Nataka uniambie mpunga wangu ulipopeleka mpunga wangu wapi?
Ah, naomba mpunga nshauza.
Ushauuza.
What?
Mwako.
Mwetu
Wakuhusu ule wewe. Hunisaidii kulima, hunisaidii kusia, hunisaidii kupalia, kuvuna ile kukwambia kauchukue mpunga mesha uvuna njoo nao juu. Hunisaidii. Wewe kunisaidia yako na nkula. Huyo aliyekurabu hasa ukenda ukauza mpunga wangu ni nani?
naomba kulima nkukopesha. Mimi nakusaidia kazi kubwa kuliko wewe ufikiria wewe. Wewe ukitaka uje ufanye chikichi zako hapa kwa kutwanga, au ukitaka uje ufanye mdomo mrefu kwa kuku na ndege hao huo msiwezi. Mimi nafanya kwa kupenda.
Kachara. Kachara wazinga ugomvi na mie. Haya kunauza shilingi ngapi mpunga huo?
Pesa nyingi Mwezi nzima sisi tutatumia hapa.
Kuna uza shilingi ngapi?
Nauza shilingi 40,000.
Amadi. 40,000. Kachara mpunga wangu afika shilingi 500,000 ule kungoda uza 40,000.
500,000. Mtume. Nishaumia. Lakini naona zigemo kidogo. 500 zimbakia.
Kusha kwenda zile weya. Pesa kushazichukua kusha kwenda zile weya weye. Hizo 40,000 huna la maana moja ulilokwenda lifanya.
Ah? Ina maana pesa hii. Pesa zote nishazilewea. Mtume. Nishaumia.
Halafu ulivyokuwa umuokosi, huna tahuruma. Kunkwenda uchukua na mpunga wangu ulioufikicha na kwenda uficha mbali. Kuna kwenda uchukua na kuna uuza mpunga wangu wa mbegu.
Kwani ule nao ni mpunga?
Ah.
Ah. Kwa hivyo mpaka ule mpunga wa mbegu ninauza. Mtume. Nishaumia.
Sasa sikiliza. Unisikilize vizuri. Tena kwa makini.
Haya.
Leo kushauza mpunga. Machepe yangu yote kushayamaliza kwa kuyauza. Kesho wataka nisubiri nsinzie uje uuze hii nyumba yangu. Kwa taarifa yako, wataka niacha mchana kweupe.
We! Ina maana wataka nikuache? Mtume. Nishaumia.
Tena ukishaniacha nitakaolewa ni mtoto mdogo. Maana nasema meshapata mume mtu nzima mwenye akili na maarifa. Lakini mtu nzima jina tu huna hunani, ukiulizwa huungami. Akili zote kushazipeleka kwenye ulevi.
Kwa hivyo nikikuacha mie watakaolewa ni mtoto mdogo kama we.
Kuliko mie. Wewe kusitiri tu wewe.
Ah. Mtume. Nishaumia.
Sasa sikiliza. Yote 9 10 humu mwangu humu. Watakahama. Sitaki kusubiri kuja ukaniuzia nyumba yangu.
Ah. Kumbe nyumba yako vile.
Ah, yako yeye.
Mtume. Nishaumia.
Na hujaumia nitakavyo. Kushanya miguu hiyo hiyo. Mwaumbuni ulikotokea.
Wapi?
Ulikotoka yule kuna muuzia mpunga huyo. Kamwambia akupe pahali ukae.
Ha. Mtume. Nishaumia. Jufe, Jufe. Naomba salama Jufe. Chakula changu kila siku ni cha shida. Leo najuta hata pa kulala sina. Bye bye.